Mara nyingi tumeona kwamba Zari amekuwa akija public na kuweza kusema kuhusiana na matatizo yake ambayo amekuwa akikumbana nayo. Kuna wakati watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Zari amebadilika na kuwa mtu wa apologize, I mean, mtu wa kuapologize, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye drama haziishi kila kukicha, mara mahusiano yake hayako poa na vitu kama hivyo. So kuna mengi zaidi ambayo alikuwa anatokea, kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba kwa nini Zari amekuwa hivi na hivi. Sasa this time around limeibuka swala jipya tena la ujauzito wake. Sasa swala sio la ujauzito, sio ujauzito tu, bali kuna moja ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kilichomweka Zari njia panda kiasi kwamba hajui hata afanyeje. Acha mimi nikusanue kwenye hii video upate kufahamu kiundani zaidi kile ambacho kinaendelea, lakini nikukumbushe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Unaweza kuwa ni shabiki wa Zari the Boss Lady, lakini pia unaweza kuwa unamwombea mema zaidi. Basi kama ni miongoni mwa hao watu ambao ni mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini pia unampa hongera pengine kwa mimba nyingine ambayo yuko nayo sasa hivi, ingawaje ndio sababu kubwa ya kile ambacho mimi nataka nikusanue hapa, ila anyway, mimba ni baraka. So kama unampongeza, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia in case ni moja tu ambao ulikuwa hujui hii taarifa kuhusiana kwamba Zari ni mjamzito, hebu tuungane hapo chini ya hii video kwa kubonyeza neno subscribe, tujuane ni wangapi ambao pengine tulikuwa tujui kuhusiana na hii update. Mimi naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wote na update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa kama ambavyo nimekuwa nikiku-update mara nyingi zaidi, nimekuwa nikikuletea info kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Zari. Na recently yametokea matukio tofauti tofauti sana kwa upande wa Zari the Boss Lady. Watu wakawa wanajiuliza mbona kama Zari ameibuka au na yeye ni anatafuta chance ya kutaka kuongelewa. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajaribu kusema kwamba Zari atakuwa anatafuta ile kuongelewa sana kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu siku za hivi karibuni ni kama vile watu walikuwa wamempotezea kabisa, alafu alikuwa hazungumzwi hata kidogo, na tukaona yale masuala ya yeye pamoja na bebi wake kuingia kwenye quarrels na vitu kama hivyo. I hope nilikuletea video hapa, kama ulikuwa hujaiona basi ukipita kwenye channel yetu hapa utaweza kuiona video kuhusiana na kile ambacho kimeweza ku happen kati ya Zari pamoja na bebi wake. Lakini hiyo sio kesi, ikatokea swala pia la yeye kuweza kumchamba sana Zuchu. Mambo mengi sana alikuwa anaongea na kujaribu kumrushia dongo Zuchu kwamba huyo mwanaume ambaye Zuchu anajidai yuko naye ni mwanaume ambaye yeye alishaigi kuwa naye na ana familia naye, so anytime anaweza kufanya chochote. Lakini huyu huyu Zari tunakumbuka kwamba alikuwa ndiye moja ya ex wa Diamond ambao walijaribu kumcongratulate Zuchu, na kunakumbuka pia kuna kipindi Zuchu alikuwa ana enjoy na Zari the Boss Lady, alafu Diamond akawa amekaa na Shahib, mume wa Zari wa sasa hivi. So mambo mengi yamekuwa yakiendelea, lakini hatujawahi kusikia kwamba pengine kuna kwalo kati ya Zari pamoja na Diamond kwa muda mrefu baada ya wao kuwa wameachana, kwa sababu wao ni tayari ni wazazi, so watoto wanahitaji upendo wa baba pamoja na mama, and that's why hawawezi kugombana hata kidogo, ingawaje hawaishi pamoja. Lakini pia recently, kama unakumbuka, nilikuletea taarifa kuhusiana na kwamba mahusiano yake sasa hivi ni kama vile yanateteleka teteleka fulani hivi. Sababu kubwa iliyokuwa imetajwa ni Diamond Platnumz, kama vile ambavyo niliweza kukuletea video hapo nyuma. Sasa kumbe kulikuwa kuna sababu nyingine ambayo ilikuwa imejificha juu ya hiki ambacho inasemekana ama watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni kama kuna ile intimacy, kwa maana ukaribu fulani hivi, ukaribu sio wa kawaida kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ambao unaashiria kwamba huenda watu wawili wakawa wanadeti kwa mara nyingine tena. Sasa hii ilileta mtafaruku, lakini pia ilileta jealous kwa upande wa mume wa Zari kwa maana ya Shahibu, na kuona kwamba mbona sasa kama anaweza nikaa anaibiwa hapa, nimeoa nini sasa, ila hali tayari kuna mtu mwingine anaweza kaa anachapa kitu hapa hivi. So jamaa ikawa kama hivyo, na Zari alikuja kuandika mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kusema kwamba mahusiano yangu sasa hivi yanapitia shida sana, so nifanye nini? Kwa hiyo alizunguka zunguka sana na kusema kwamba sababu ya mahusiano yake ilikuwa ni Diamond Platnumz, karibu wake na vitu kama hivyo. Hizi ni kutokana na taarifa za watu wa karibu, lakini ukirudi kwenye picha halisi la kile ambacho kinaonekana kuwa sababu kuu ya ugomvi wa Zari pamoja na mume wake ama mahusiano yao kutokuwa stable kwa sasa hivi, sababu ni mimba alionayo Zari the Boss Lady. Unaambiwa kwamba Zari sasa hivi ana mimba, ingawaje amekuwa akijitahidi sana kuweza kuficha tumbo lake, lakini kuna moja ya picha ile ambayo imeonekana kutrend. Ile picha imetrendishwa na moja ya bloggers kutoka pale nchini Uganda ambaye amesema kwamba finally we are going to have a baby.
Ameposti hivyo, alafu kwenye picha ilikuwa ni picha Zari, then caption ikiwa inasomeka kama hivyo ambavyo mimi nimeweza kukwambia hapa kwamba hatimaye tunaenda kupata mtoto mwingine. So alikuwa ameandika on behalf of Zari, yani ameandika kwa niaba ya Zari, lakini alikuwa anafurahia kwa sababu Zari ni mtu wa Uganda. Sasa unachoambiwa ni kwamba hiyo mimba ambayo Zari yuko nayo sio ya Shahibu, kwa maana sio ya mume wake na Zari. Hapo ndipo ambapo picha na mchezo mzima unavyokuja kuanzia, ndio sababu ambayo inaonekana kama vile kiini cha kile ambacho mpaka sasa hivi Zari anakipitia. Yani zile changamoto ambazo tunaziona kuanzia ile Zari ambayo aliweza kulalamika kwamba mume wake sasa hivi amekuwa hamzingatii, mume wake sasa hivi amekuwa sio mtu wa kumpa hata comfort, amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye hata watoto wake wengine wanavyokuwa wanapitia changamoto. Kama tunakumbuka juzi kati pia niliwaambia kuhusiana na ile hali ya mtoto wake na Zari, mtoto wa kwanza kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Pinto, kwamba alikuwa anaumwa, lakini Zari akaja kuandika kwamba sasa hivi amekuwa ni mwanaume fulani hivi ambaye niko naye kama vile tulikutana bahati mbaya. Zari akasema kabisa kwamba I wish kama ingerudi ile siku ya kwanza tunakutana, maybe ningemkataa tu, ili mwisho wa siku ningeweza kuepukana na hiki ambacho nakipitia this time. So alikuwa anasema Zari mengi sana aliyasema. Mimi naamini kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia watakuwa wanaelewa vizuri kile ambacho niliweza kuwaletea. So this time taarifa kama hiyo hapo hivi kwamba Zari ile mimba alionayo inasemekana sio mimba ya mume wake. I don't know kwa nini jamaa ameweza kuikataa hii mimba, kwa sababu hatukuwahi kusikia tetesi za Zari kuweza kudate na mwanaume mwingine zaidi ya Shahibu ambaye ni mwanaume fulani ambao mara kadhaa Zari amekuwa akiandika kwamba anampenda sana, anamkubali sana na anam-appreciate sana. Picha linaanza, mashabiki wamereact vibaya mno na kusema kwamba mbona kama Zari anataka kuzeeka vibaya, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambao kwanza kabisa watu hawaku expect kwamba Zari angepata mimba, lakini kia cha pili ni kwamba watu walikuwa na furaha kwamba okay, kama kapata mimba basi Shahibu naye atapata, I mean, atakuwa amepata nafasi sasa ya kuzaa mtoto na Zari the Boss Lady, lakini kumbe mambo yako tofauti. Kila ambacho kimeweza kumfanya Shahibu akareact na kusema kwamba ile mimba hana uhakika kama ni ya kwake ni suala ambalo limeibua hisia mpya mpaka sasa hivi kila mmoja anajaribu kusema la kwake kwamba sasa itakuwa ni ya nani au itakuwa ni ya Diamond Platnumz, lakini wapi na wapi, kila mmoja ajue. Mimi naamini mashabiki mnaweza mkawa mna maoni yenu kuhusiana na hiki hapa, ingawaje mpaka sasa hivi ni ngumu sana kupredict kwamba ni ya nani, kwa sababu hatujui kama wanakutanaga na Diamond Platnumz lini na lini wanakutanaga, we don't know. Lakini pia tunafahamu Diamond mtu ambaye sio haba na alimpenda sana Zari the Boss Lady, na kumbuka kwamba Diamond sio yeye ambaye alimwacha Zari, bali Zari ndiye ambaye alimwacha Diamond Platnumz. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna possibility hiyo pia. Wewe unadhani mimba inaweza ikawa ya nani? Inaweza ikawa ya Shahibu mwenyewe ambaye anazingua tu ili mradi, au inaweza ikawa ya Diamond Platnumz, au unadhani kwamba inaweza ikawa ya mtu mwingine yoyote? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini before hujatuambia, consider subscribing to our channel kwa ajili ya updates mbalimbali. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.